Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nashukuru na mambo mawili tu ambayo napenda kuchangia. Kwanza ni mpongeze sana Mheshimiwa
Mheshimiwa Zitto, dakika 5.
Makamba kwa kazi kubwa anayofanya. Tumemuona maeneo mbalimbali, hasa maeneo ya mazingira na kule Zanzibar kutatua matatizo mbalimbali. Lakini kuna mambo ambayo nadhani juhudi zinazofanyika hayaendani na matokeo yatakavyokuja kuwa. Na mimi na mambo mawili tu ambayo nataka kuchangia kwa dakika hizi tano. La kwanza ni la Zanzibar. Bidhaa kutoka Zanzibar kuingia katika soko la Jamhuri, okay, soko la Tanzania Bara, soko la Tanganyika. Nimeona kwenye taarifa ambayo waziri amezungumza, amesema kwamba miongoni mwa majukumu anayofanya ni kuondoa vikwazo vya biashara kati ya Tanzania Bara na Tanzania Zanzibar. Na pili, kamati imempongeza waziri na imeipongeza wizara, ofisi ya makamu wa rais, kwa kuzikutanisha sekta za biashara za pande mbili za muungano kwa ajili ya kujadili upatikanaji wa fursa za masoko kwa Tanzania Bara na Tanzania Zanzibar. Lakini Mheshimiwa Waziri anafahamu kwamba katika stages za integration sisi tuko stage ya juu kabisa, political federation, kwa maana ya kwamba tumeshapita kwenye free trade area, tumeshapita kwenye customs union, tumeshapita kwenye common market, tumeshapita kwenye monetary union na sasa tuko kwenye political federation. Iweje leo tuanze kuzungumza kuondoa vikwazo vya biashara wakati katika hali ya kawaida ilitakiwa bidhaa zote zinazozalishwa Zanzibar ziingie kwenye soko la bara bila vikwazo vya aina yoyote? Matatizo mengi ya muungano yanasababishwa na Tanzania Bara kuzuia fursa za kiuchumi za Zanzibar. Leo hii serikali inasema kwamba inazuia kwa mfano sukari kutoka Zanzibar kwa sababu ya kuzuia magendo. Lakini Tanzania hii, Tanzania Bara, ambayo inazalisha sukari Kagera na bado ina import sukari kutoka nje, inaruhusu Kagera kuuza sukari Uganda. Na kuna sukari kutoka Mumias Sugar inayoingia Tanzania, huku Tanzania Bara, kwa sababu tupo kwenye East African Common Market, bidhaa zinatembea bila vikwazo vya aina yoyote. Iweje Zanzibar izuiwe kuleta bidhaa zake huku? Kama ni swala la udhibiti wa bidhaa ambazo zinatoka nje, wanasema kama sisi kuna sukari kutoka Brazil na kadhalika. Kwenye Customs Union kuna kitu kinaitwa rules of origin. Kwa hiyo wataalamu, maafisa wa Wizara ya Viwanda na Biashara wangekuwa kule Zanzibar wakatazama kinachozalishwa, wakatoa rules of origin, bidhaa ikaingia huku kuuzwa. Kwa hiyo inavyoonyesha hapa ni dhahiri kwamba uongozi wa serikali ya awamu ya tano ya sasa hivi hauna nia ya dhati ya kuhakikisha kwamba Zanzibar inajitegemea kiuchumi ili Tanzania Bara iendelee kuitawala Zanzibar kiuchumi. Kwa nilikuwa naomba jambo hili liweze kupatiwa ufumbuzi, sababu hakuna sababu yoyote ile ya kuzuia bidhaa yoyote kutoka Zanzibar.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ni swala la mazingira. Nafahamu kwamba sasa hivi tunashughulika na Stiegler's Gorge na kadhalika, lakini tunafahamu ya kwamba kuna madhara makubwa sana ya huu mradi, na tungeomba kwa sababu waziri amesema wamefanya tathmini, wanayo ofisini, bunge lipate tathmini ambayo wizara imefanya kuhusiana na mradi wa Stiegler's Gorge. Na muhimu zaidi, mwenyekiti, ni kwamba kuna miradi mingi sana iliyoainishwa kwenye Power System Master Plan ambayo ingeweza kuzalisha umeme sawa sawa na huo umeme ambao tunaenda kuuzalisha Stiegler's Gorge, lakini serikali haitekelezi huo miradi, inaamua kuingiza fedha za umma. Tena tunajitamba kwamba tutatengeneza kwa fedha zetu za ndani, tunaenda kupoteza fedha zingine kwenye miradi ambao utakuwa white elephant, kwa sababu Stiegler's Gorge iko downstream. Kuna miradi ambayo ilipangwa ipo upstream ambayo ingeweza kuzalisha umeme huo huo ambao tunaenda kuuzalisha kwenye Stiegler's Gorge.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, Kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.